Hasa wafahamu nini?
Ati mwanamume kumzongomesha mwanamke akamfanyia kinyambinyambi, na jambo ukilizongomesha kama huelizongomoa ni hasara, Ehe, laharibika.
Huwa laharibika. Lakini sasa tukisema mambo yote haya lawama tumwangushie mwanamume, tutakuwa twakosea. Tukiwauliza wanawake watasema hatukosei, lakini tuwaulize wale wanaume wenzetu, twakosea hatukosei? Tukisema mambo yote haya lawama tumwangushie mwanamume, twakosea hatukosei? Kwa sababu juzi Dongo alikuja Makunde alia, nikamuuliza Makunde walilia nini? Akanambia bwana, mie nampa lifti mwanamke kushuka kanichomoa pesa zote.
Sawa sawa.
Wajua alizichomoa vipi?
Sijui.
Alimwomba lifti yule. Alipomwomba lifti, alipofika safari ye akamwambia, bwana, kama hujanipa pesa sishuki, au tapiga kelele mlie mseme wanibaka.
Ni kweli. Kwa hilo mimi sisikitiki na mbona sasa?
Basi pesa zote akampa.
Kwa sababu aibu ya hao madereva. Ukisimama mtu mume barabarani ukiomba lift akuwashia taa hata kama ni mchana kweupe. Sasa ole wake ole utaji angojisimamishwa.
Dongo, pesa ikipelekwa benki ile milango haiachwi wazi, kila mmoja akaziona majambazi waweza kujavamia au watu wakosi kweli?
Kweli.
Hapa cha kufanya ni kusema kuwasie sote tukatae masuala ya udhalilishaji, lakini si kwa mwanamume pekee, kwa sababu siku hizi kijaribu ndivyo vichumako kijio, na wakifika huko kwao baba yake na mama yake hamaki kumvipata wapi? Muuliza sasa, umo kwenye kiboji hicho hujaacha haki baba ukapata kitunguu. Sasa mazali siku hizi ukiasha yeye ndiye apelekaye kitunguu kwao, mwache abakwe, mazali haulizwi, lakini akishabakwa basi na sie tuangaliwe sote sote, asiangaliwe pekee.
Ama kama sheria ni sumeni ama gogosie tunamalizwa.
Makunde upo?
Nipo na hapa itafika kipindi wanaume sote tutakuwa jela. Hapa patabaki wanawake watupu.
Ukitii sheria hujela, wewe utakuwa jela kama hutafuata sheria, lakini ukifuata sheria za nchi hii hupelekwi jela.
Ni kweli. Na kwambia kwamba ukiambiwa ujiambie, kwa sababu mimi binafsi anacheza mbali sana na wale miaka 30 wale. Tau ukiniona ninasimama na mke, iwe twazungumza mambo ya kidunia au mengine pia kushauriana, basi ni mtu mzima nizidi umri, kwa sababu hata likitokea tatizo atakuja ambiwa kwamba yeye ndiye alinibaka.
Dongo weza kwenda tafuta ngongwe lisilovyaa tena, basi ukajafungua wewe.
Hilo.
Usifanye. Sasa cha kusema mazali wakuu wako pale meza kuu na huku wasikia, ni kusema kwa pamoja tukomeshe suala hili la udhalilishaji, lakini sisi yetu wanaume na wanawake nao wakosa. Kwa hiyo tusiyamalize sana, kwa sababu pale Mheshimiwa Katibu Mkuu ana mengi hapa na mazuri, nataka na sie atuachie, isipokuwa na sie tumwachie ujumbe ili afanyie kazi, Kwa sababu siku ya leo tusije tukaambiwa na sie hapendwa jambo. Wadau tunatoa wito mutusikie, Wadau tunatoa wito mutusikie, Wabakaji watuweka pabaya wasiachiwe, Na nchini madawa ya kulevya yasiingie.
Mutusikie. Mutusikie. Wasiachiwe.